Afu nyewe wanangu nyewe mnazingua kinoma nyewe. Eh, yaani mnafeli. Yenyewe ni viande. Yaani tunapola mchongo afu nyewe mnaenda kumshia demu ule. Eh? Kwanza huo ni upinde, huo ni udhaifu. Eh? Wanaume wazima kweli jamani, tunakamisha mchongo kila kitu, alafu mnaenda kumrudishia ile simu. Kisa na bwinda. Ah, huo ni upinde. Lazima nachene makavu, mnazingua. Wanaume tupo hivyo.
Kiberiti vipi hicho akiwaki au?
Yaani mimi naongea nyinyi mko na fegi au sio? Mimi naongea upumbavu hapa au sio? Eh? Yaani mimi naongea nyinyi mpo kimya.
Wangu inazingua, hebu jaribisha wewe. Unasemaje?
Au sio? Niko naongea pumba hapa, niko na bwata hapa, uongo. Niko naongea ushamba hapa. Nasema hivi, nyinyi mmezingua. Eh? Tumpige mchongo wote kwa pamoja, tumpole demu hiyo demu simu, afu simu mmeenda kumrudishia.
Mwangu wewe mbona unaongea sana mwimba tarabu wewe?
Lazima niongee mwanangu. Eh? Sababu ile tumpiga mimi na wewe.
Wewe
Eh? Kwa nini nyamazi mkamrudishia ile simu? Huo ni upinde tu.
wewe unamsikia wewe tayari? Nipe kwanza nishikilie maana washaanza kuleta uchawi.
Ah, mnazingua na nyie. Mnazingua. Huo ni ufala huo.
Alafu nasikia mwanangu, wewe tatizo tarabu nyingi sana mwanangu.
Ehe, nimekumbuka wadau. Mwanangu, hivi nakumbuka wale washikaji wanachuo wale. Eh. Sasa mwanangu juzi kati mwanangu nipita kwenye mtaa wao bwana. Mwanangu nilikuwa naumwa mwanangu, niko. Yaani niko sipo sawa yani. Sinaelewa tena. Mwanangu sasa nikamata mwanangu. Wakanipola viatu, wakanipola koti. Ah, yale madogo wale. Nataka tufanye mpango mwanangu wale tukawajie juu wale.
Sasa unasikia muongea sana, oh wanangu, sijui mmezingua, mmerudisha simu kwa mademu, sijui nini. Sasa wewe unapolaje na watoto wanachuo? Wale si warembo tu, unapolaje na watoto wanachuo?
Sasa mimi nilikuwa naumwa.
Yuko sawa?
Alafu mimi namuona kamanda kishenzi alafu anaanza kuda.
Nilikuwa naumwa.
Analeta stori gani?
Anasingizia na ulikuwa unaumwa nini?
Mimi nilikuwa naumwa siku ile, nilikuwa siko sawa.
Acha ufala wewe, unapiga piga tarabu nyingi sana. Wewe umepola na wanachuo, si tumekukaushia. Wewe wanachuo kukupola wewe. Upo na kiande huyu. Kaa hapa kelele nyingi, ngwa mademu, mademu.
Baridi.
Wewe tatizo lako mwanangu, una tarabu nyingi sana mwanangu.
Ah, basi point ya msingi kwa tunafanyaje jamani? Eh? Tunatimbia lini wale madogo wale? Sasa umeniaibisha kwa mtaa wao mwanangu ule. Yaani sasa ningekupa niko sawa, sema tu chini nikupa naumwa. Yaani ndio changamoto yani.
Sasa wewe wale wanawake tuende timu nzima. Tuwafanya nini? Hata mimi mwenyewe nawatosha wale.
Eh, sasa madogo ana visu madogo wale. Yaani madogo wale.
Sasa wewe unaogopa visu na mbona wewe visu umeanza kutumia kitambo, sasa unajifanya unaogopa visu.
Visu kitu gani?
Unaogopa visu?
Ah, tuzingua wewe. Sehemu zimeenda. Alafu hii mitaa sio salama.
Hapo live hapo tutacholesha.
Muda wa kazi.
Muda wa kazi.
Ila punguza umama, wewe sio wa kupola na watoto wa chuo wewe. Wewe vipi wewe?
Yaani mwanaume kuwa dhaifu kwa demu, huo ni upinde. Kwa sababu unakuwa hujiamini. Mwanaume atakuwa ngangari. Mwanaume anakuwa dhaifu, huo ni upinde tu. Mnazingua sana. Tunakaa na watu wajua wanaume. Mna mambo ya kipumbavu tu.
Mwanangu mbona una tarabu sana wewe?
Jintaa nyingi. Punguza mdomo, watoto wa kike ndo wanakuwaga wanaongea sana.
Shanikera fala wewe.
Nirudishie simu yangu.
Wewe leta simu.
Vipi wewe ni mwizi, mbona kama mfukoni? Mdogo.
Wewe tulia hapo. Wewe simama moja. Wewe. Au sio?
Vipi?
Achana naye. Dogo mwizi huyo, au sio? Nitamuonyesha mimi ni nani. Huyo dogo ni mwizi huyo.
Unakimbia na simu?
Naomba simu yangu.
Baba, rudisha simu mwanangu. Vipi?
Ah, kwako.
Kaa chini, kaa chini.
Rudisha simu baba.
Naomba simu yangu. Kwani ugomvi ndugu yangu?
Unazima simu, unaanza kukimbia nayo.
Eh? Si unajua kwamba waizi wao wanachomwa moto mwanangu. Eh?
Alafu wewe ni taifa la kesho alafu unakuwa mwizi. Kwa nini unakuwa mwizi?
Wewe mwanangu. Rudisha simu mwanangu. Oa.
Choma ndevu.
Oa, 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 oa. Rudisha simu mwanangu. Rudisha simu.
Wizi ni mbaya. Wizi nini?
Mbaya.
Wizi nini?
Sasa unakimbia na simu ya watu ili iweje?
Eh? Uache uwizi kijana. Naambia vijana mfanye kazi, mwache uwizi.
Simu unatoa utoi mwanangu. Eh?
Ujue kama taifa.